Nataka niwaambie washabiki kwamba ni kawaida ya Simba, iwe mvua iwe jua, akipania kupata nyama lazima apate nyama. Kwa hiyo sanjari na changamoto za uwanja, lakini tumepata matokeo mazuri, na sisi kama sisi tunajiandaa kwamba Simba tutapeperusha bendera kitaifa na kimataifa, ili Watanzania wajue kwamba tuna timu moja tu ambayo inaweza kutuwakilisha duniani kote.
Simba imekuwa ikiishia robo fainali kwenye hii michuano.
Naam.
Leo hii imefika nusu ya fainali. Simba unaionaje katika hii michuano?
Na siku zote unaambiwa mtu akiwa na hamu ya kufika sehemu atafanya jitihada kubwa. Mfano, kama una hamu ya kufika Mwanza na hujawahi kufika na unatamani ufike Mwanza, kuna jitihada ambazo utazifanya ili uweze kufika Mwanza. Kwa hiyo maandalizi kuanzia benchi la ufundi, uongozi, tulikuwa tumejipanga vizuri na ndiyo maana tumewini kila ambacho tulikuwa tunakitaka.
Hii inaleta taswira gani sasa kwa soka la Tanzania? Tunaona Simba akafuzu hatua ya nusu fainali.
Taswira ambayo tumeleta kwanza ni taswira positive. Kwanza tu wenzetu wa upande wa pili wajipange, wameshaona kila ambacho tunakifanya, pira lililochezwa, pira biriani, pira lisilo na mawenge, pira la kimataifa, pira la Toronto, pira ambalo kwa sisi hapa Tabora tunaweza tukasema hili linaitwa pira athari. Athari. Tunachukua lile la Tabora. Yes.
Kuna hizi timu zingine kwa maana ya Azam FC, Dar es Salaam Young Africa.
Naam.
Zina kipi cha kujifunza kupitia Simba Sports Club?
Na cha kujifunza cha kwanza ni uvumilivu. Wajitahidi kuwa wavumilivu. Siku zote ukitaka ushindi na mafanikio lazima uwe na passion, uwe patient, lakini pia uwe na passion kuelekea kile kitu ambacho unakitaka. Kwa hiyo wawe wavumilivu, watengeneze benchi la ufundi likae sawa, wasisikilize kelele za nje. Kelele za nje zinaweza zikawapoteza njia. Cha msingi ni kufuata ushauri na benchi wanavyotaka.
Ni wa kutupa.
Unajisikiaje?
Sikia vizuri. Kwa majina naitwa Sumani Muhenga, ni mwana Simba kindakindaki. Kwanza tunashukuru kwa ushindi kwa sababu ulikuwa kuna changamoto nyingi kwa watani wetu wa jadi. Ila tunajipanga kwa nusu finali, tunaamini kwa uwezo wa timu, performance ya mchezaji mmoja mmoja, benchi la ufundi, tuna uhakika tutafika finali.
Haya yaliyotokea uliyatarajia pengine?
Nitarajia kwa sababu na timu bora. Sababu na timu bora na wachezaji wazuri na kocha mzuri, benchi la ufundi, tuna timu, viongozi wako vizuri, timu tunao.
Hii inatoa picha gani kwa soka la Tanzania?
Heshima kubwa, heshima kubwa. Kwanza Mama Samia, tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa support yake. Na pia tunashukuru TFF na bodi ya ligi kwa ujumla. Na tunatarajia kwamba tutafanya vizuri zaidi. Kweli, ni kweli kabisa. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais na pia tunamshukuru mwekezaji wetu Mo Dewji, maana ana support kubwa kama umeona hii mechi ya milioni 500. Kwa hiyo pia tunashukuru wachezaji wa kujitoa.
Salamu hii tunazipeleka kwa wapinzani wetu kwamba Simba haiwezekani. Tulisema kwa mnyama hatoki mtu na mmeona.
Wewe mheshimiwa, wewe ni mnyama?
Tena mnyama namba 1.